Mabanati wa Bwema, tunapenda mawimbi ya lugha katika KUTV. Oye!
Barabara, ahlan wasahlan wa marhaba popote ulipo, siku zote moshi ukifuka kutoka dohani, muhunzi wamezama kwenye koleo, na kama kawaida ndirimu ikilia basi mtemi huwa njiani, na ukiona beramu ikipepea ni kuwasili kwa merikebu. Kama kawaida ni siku nyingine tena tunapowanda hewani kufukiza kipindi hiki Ali Talimu na Sheshe, mawimbi ya lugha kwenye KUTV. Daima na dahari nasalia kuwa Kakokelo Kevin, na leo hii tunao wageni, tunaye ndugu Francis Onyikwa na vilevile tuna ndugu Dominic Maina ambao watakuwa wanatueleza kuhusu mbinu za kuunda misamiati na istilahi. Na moja kwa moja, assalamu alaikum ndugu Dominic.
Alaikum salam seneta.
Ni gaya tena fahari kuwa nawe leo.
Ni furaha pia.
Wanasema mkatwende ndio wapata nao na udugu wa nazi hukutania chunguni.
Na Waswahili hujuana kwa vilemba vyeupe.
Naam.
Na si kila mwenye fimbo huwa ni Musa kila siku.
Naam.
Asante.
Na wachawi hukutania kilingeni.
Kilingeni bila shaka.
Naam. Salamu alaikum.
Alaikum salam seneta.
Naam, ni gaya tena fahari ikiwa si ganima kukutana leo.
Bila shaka ndugu.
Naam.
Leo hii tumejipanga tena huku kuangazia misamiati na istilahi kabisa.
Sasa jue tutaanza na nani, nani ambaye mkubwa, nani mdogo, lakini hapana cha mkubwa.
Naam.
Elimu ni bahari.
Ni hivyo.
Kwa hivyo naomba utupe utangulizi. Je, msamiati ni nini na istilahi ni nini?
Kwa hivyo tuanze moja kwa moja. Neno msamiati labda limetumiwa kimakosa sana na wanafunzi wengi, wataalamu wengi, walimu pia na watu wengi kwa jumla. Kwa hivyo msamiati ni jumla ya maneno katika lugha fulani, kwamba kuku ni msamiati, kiberenge ni msamiati, gilasi ni msamiati, jumla ya maneno katika lugha yoyote ile. Kisha istilahi na sasa ni yale maneno ambayo yanatumika katika nyanja fulani, nyanja maalum, kwamba utapata ama taaluma fulani, kwamba hizi ni istilahi katika taaluma fulani. Kwa hivyo
na kwamba hazitumiki hivi hivi tu.
Hazitumiki hivi hivi. Hutaenda labda shambani upate kuna istilahi fulani ambayo haifai kuwa pale, kwamba istilahi huwa imejikita katika nyanja ya matumizi na muktadha ambao ni maalum. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti kuu ya kati ya msamiati na istilahi, kwamba istilahi zimejikita katika kimuktadha na kinyanja na kitaaluma, huku kwingine kwamba msamiati ni jumla ya misamiati yote katika lugha fulani.
Wanasema haipo ziada mbovu, ndugu Francis.
Bila shaka misamiati alivyosema kaka Dominic, ni kweli ni maneno ambayo yaliko katika miktadha ya kawaida tu. Kwa mfano tukisema kitabu ni msamiati, katika tuseme msamiati ambao unaweza kutumika kule shuleni. Hivyo basi tukisema misamiati ni maneno ambayo ni ya kawaida, hamna misamiati migumu mlivyosema eti vocabulary katika lugha ya King'eng'e. Hivyo basi tunavyosema misamiati ni maneno ya kawaida ambayo yanatumika katika miktadha ya kawaida tunavyojua.
Kwamba kusema kwamba kuna misamiati migumu ni watu wenyewe kutofanya utafiti.
Kwa hakika kweli ni watu ambao ni wagumu, hawataki kujikita katika utafiti ili kujua maneno haya yana maana gani, matumizi yake ni yapi.
Naam.
Bila shaka.
Na je, kuna haja gani ama kuna umuhimu gani kuunda misamiati ama istilahi ndugu Dominic?
Basi moja kwa moja ili kukuza Kiswahili na kueneza Kiswahili kilicho sanifu, jambo la kwanza lazima tukuze zile istilahi. Jambo la kwanza linalofanya labda tukuze istilahi ni kutokana na ukuaji wa teknohama na teknolojia kwa jumla, kwamba kila uchao, kila kukicha, labda majina mbalimbali, vyombo mbalimbali vinabuniwa. Leo hii unapata kuna chombo kimebuniwa hakikuwa jana. Mswahili aliyekufa miaka 80 iliyopita akifufuka leo atapatana na kitu ambacho chombo fulani hakukipata. Kwa hivyo kuna haja ya kubuni majina ama kuunda istilahi ambazo zitakidhi mahitaji ya ukuaji wa teknolojia ya teknohama kwa ujumla. Kwa hivyo tunafaa tuwe na ile maneno ambayo wanafaa kabisa. Kwa hivyo unapata kwamba Waswahili, mashirika na mabaraza yote ya Kiswahili yanakuja pamoja kwamba lazima tuwe na jina fulani, istilahi ya chombo hiki ama labda jambo ambalo limetokea. Kisha sababu ya pili ni kule kukabiliana na lugha ambayo inachakaa. Labda kuna matumizi ya sheng, unapata kwamba sheng imeanza kuenea. Kwa hivyo unapata kwamba lazima tuwe na istilahi za kukabiliana na lugha ambayo imechakaa na lugha ambayo imepitwa na wakati. Labda mfano unapata watu wanasema kuna ngeu ni damu. Unapata kwamba lazima tuwe na istilahi ambayo itakabiliana na matumizi ya ngeu, jina la kitambo labda limechakaa. Unapata kuna mgunda na masuala kama yale. Kwa hivyo
Kwa mfano zamani macho yalikuwa yanaitwa malola.
Sasa unaona, kwa kukabiliana na ule msamiati ambao umechakaa lazima tubuni istilahi. Na zile istilahi basi lazima tuwe na mbinu za kuzieneza. Hivi kwamba isiwe tu ni watu wa eneo fulani ama mtu fulani ama wasomi fulani, wana taaluma ama wana elimu chimbo fulani ambao wanajua zile istilahi, ziweze kuenezwa kwamba kila mtu ataweza kuzipata na kuzielewa. Kwa hivyo Hizo ndizo sababu kuu kwamba lazima tukabiliane na lugha, msamiati ambao umechakaa unaoenezwa, na pili lazima tukabiliane na ukuaji wa teknolojia kwa ujumla. Teknohama ni ile teknolojia ya mawasiliano, kwamba kila siku rununu zinatokea, kila siku simu tamba zinatokea, kila siku mambo mengi yanatokea tu, runinga na kila kitu. Kwa hivyo lazima tuweze kukabiliana na hii changamoto ya ukuaji wa teknolojia, maana teknolojia inaendelea kukua kila uchao. Naam.
Kwamba ule uvumbuzi na ubunifu ni wa kila siku.
Naam, mwanadamu huyu anazidi kukua zaidi, anazidi kila siku inapopita, anakuja na jambo jipya.
Naam. Naam. Ndugu Francis.
Naam. Kwa hakika istilahi hizi kuna njia tofauti ambazo zinaweza kuenezwa ili kuweza kuwafikia wanafunzi na hata walimu na hata wananchi wote katika Kenya hii.
Kwa hivyo moja kwa moja tumeingia kwenye mbinu.
Katika mbinu za uenezaji wa istilahi hizi. Kabisa tunaangazia kwanza idhaa za kimataifa samani. Idhaa hizi ni kwa mfano redio. Redio zimejikita, zimeweka vipindi vya Kiswahili. Katika vipindi hivi wanajaribu kuibua na kujaribu kueleza ile misamiati ambayo imeibuka hivi sasa. Hivyo basi wanajaribu kueleza na watazamaji na wasikilizaji ambapo walipo wanaweza kuelewa na kujua misamiati hii inatumiwa vipi na inatumiwa wapi. Pili ni vitabu ambavyo tunaweza kuvisoma katika darasani, shuleni na popote pile. Vitabu vilivyo mezani huku vina misamiati, yale maneno tu ya kawaida yaliyotumika kule ndani. Basi unaporejelea vitabu hivi na kuvisoma, unajua moja kwa moja jina hili linatumika hivi, lina maana haya. Kwa mfano kamusi hapa. Kamusi hii inatueleza maneno haya yanatumika wapi. Bila shaka.
Kuna wakati nilikuwa nikipitia matini ya wanafunzi waliofunzwa na mwalimu aliyetangulia.
Naam. Naam.
Nilikuwa nikifunza baada ya kumaliza kidato cha nne nikaitiwa kazi moja kwa moja.
Naam.
Sasa nilipokuwa nikipitia matini ya wanafunzi nikabaini kwamba wameathirika sana, mwalimu aliyekuwa akiwafunza aliwaathiri pakubwa sana, kwamba mambo ninayosoma sio wanayoandika, kwamba anaandika namna walivyozoea yule mwalimu.
Naam. Naam. Ni kweli ni mazoea. Hivyo basi walimu popote walipo wanafaa kujua jinsi ya kuwaelekeza wanafunzi ili waweze kujua njia njema ya kuendeleza maneno hayo au njia ya kuyatamka vema bila shaka.
Ndugu Dominic.
Walimu, walimu, walimu. Kwa hivyo labda anasema mwana abebwaye hutazama kisogo cha nina. Na kila ambacho utaingiza katika yule mtoto kwenye kichwa chake ndicho atakachofuata miaka na mikaka ijayo. Kwamba kile tabia ni ngozi ya mwili. Ukizoea kusema shule cha msingi hautaisahau. Itaishi hivyo kwenye kichwa chako kwamba ni shule, shule, hata si shule, shule cha msingi. Kwamba matamshi yako na haya mambo yote labda yanawezekana kwa kufanya majaribu. Naamini kwamba Kiswahili kinawezekana, unaweza kukielewa zaidi kwa kutumia stadi kuu za lugha ambazo ni kusikiliza, kuzungumza, kusoma na kuandika. Sikiliza, sikiliza wanavyoongea watu ambao wanakijua Kiswahili na wajisifu. Kama akisema shirika la reli la Rwanda, uji ukasema hapa shirika la reli la Rwanda, kwamba unasikiliza vizuri. Kisha katika matamshi yako jaribu kufuata ule mwongozo ambao unapewa pale darasani. Nimekumbana na mwanafunzi fulani namfunza darasani, namwambia sema za, anasema saa. Namkaribia. Walimu ni jukumu letu tuwakaribia wale wanafunzi, tuweke katika wawe, tutangamane nao vema, tujue shida yao ni gani. Wengine shida ni za jamii ambavyo tumesema za ile lugha ya kwanza, kwamba badala ya sasa ni saa 6, dhadha ni dhadhita.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima tuwe na mbinu ambayo huyu mtoto utamweka karibu, ukumbushe kila siku ni saa badala ya dhaa.
Naam.
Murudie, msomee mara 10, sasa aseme sasa hadi usikie imeingia. Lakini tukisema tu haya sasa wewe nenda hiyo au ni yako, tunajipoteza. Na hawa walimu mimi nasema kwamba ni changamoto kubwa. Kuna wanafunzi wengine ni werevu zaidi, ni kozi, na wanaposikia tu wanacheka pale nyuma. Kwa hivyo bado huwa ni aibu mwalimu unaposema labda parapara, hii ni parapara ya kwenda Murang'a, utapata kwamba yule mwanafunzi anacheka tu, anaona kweli huyu anayenifunza anasikiliza tu maneno.
Kwa hivyo tuseme kwamba walimu ndio hutoa hatima ya wanafunzi.
Mwalimu ndiye anatoa hatima ya wanafunzi.
Akija kusema ukali, mwanafunzi pia atakuja kusema ukali.
Naam. Kile ni kioo bila shaka. Mwanafunzi anasema kama mwalimu yule mwalimu alisema hivi, sembuse mimi kifaa.
Ndio ukali mboka.
Na yule ni jogoo. Ati niweke ukali mpoka hapo. Sasa unapata yule mwanafunzi tu atafuatilia vile. Kwa hivyo ni changamoto. Kisha uandishi pia ni njia nyingine ambayo inaeneza hizi istilahi. Kwamba siku hizi kuna waandishi wengi, wengine wanaandika kwa kujitapa, wengine wanaandika tu labda kupasha ujumbe, na wengine wanaandika kwa ili wapate mluki pesa. Kwa hivyo lazima pia mwanafunzi anaposoma ajue kwamba kitabu hiki nakisoma Kinalenga nini? Nalenga nini naposoma kitabu hiki? Kwamba wale waandishi waandike vitu ambavyo labda mwanafunzi ataweza kuvielewa na avitumie katika maisha, akuze lugha yake, akuze istilahi, awe mwanafunzi bora na bora.
Na baadhi ya waandishi huandika tu ili wapate pesa, hata hawajui wanachoandika.
Hao ndio Hao ndio wengi wanaiba miswada, wakipata tu wanaandika bora tu wapate pesa.
Waandishi wengi hawajui wanachoandika.
Kwa hivyo hao ni waandishi bora, waandishi. Lazima tukuze kizazi chenye waandishi bora, walimu bora, wanafunzi bora, jamii bora, kioo bora cha jamii. Bila shaka jamii yetu itakuwa inaenda mbali na Kiswahili kitaenea, na si Kiswahili tu, Kiswahili sanifu.
Naam. Ndugu Francis, kabla hatujapiga tani saumu, una la ziada?
Kwa hakika najaribu kuangazia tena kwenye walimu. Walimu wanapaswa kuwa kioo cha jamii kwa sababu wao ndio ngezo kuu katika matamshi haya. Ni matamshi ambayo sisi wenyewe tunachukulia kama matamshi ya kawaida, lakini matamshi ambayo yanafaa kuangaliwa kindani sana. Basi kama walimu tunafaa kuangazia masuala hayo, wanafunzi tuweze kuweka mijarabu ya kuwajaribu ili waweze kuibua yale matamshi bora. Basi kama walimu tuna kazi ya kufanya. Kwa hakika tufanye yale tunayopaswa kuyafanya ili wanafunzi wetu waweze kujua yale wanayopaswa kujua. Bila shaka.
Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha. Leo hii tunaangazia mbinu za kuunda misamiati na istilahi na vilevile mbinu za kueneza misamiati na istilahi. Endelea kutazama KUTV kwa sasa na kuacha na kitengo cha mshairi.
Silka hii ya udhi na kuchosha kweli kweli, yapiku hata maradhi kwa yake tele makali. Wanachuo kosa hadhi kujifanya baradhuli, uozo huu jamani twakataa katakata. Twalangua mijarabu hadharani bila soni, twajiletea taabu, majibu gushi kupateni, zetu tele visababu, isoka tuna kifani, uozo huu jamani twakataa katakata. Enyi wakala wahini, twawaonya mkomeni, kila mara mwatuhini, kijifanya watahini, mwatutia letiani, majibu tukikosani, uozo huu jamani twakataa katakata. Wakufunzi jikazeni, mtalaa mmalize, maadili mtupeni, kisabuni tujikaze, ulusi tuepukeni, yalo haki tutukuze, uozo huu jamani twakataa katakata. Njia fupi twakataa, kwa hakika twaapia, Mwakenya twasema la, kwa kweli twaambia, rununu ni balaa, majibu kutafutia, uozo huu jamani twakataa katakata. Tumalize ukakasi kwa makini kibugua, tutabana wasiwasi, miemuko kibanua, sisi sote tutapasi, kisha tuvishe maua, uozo huu jamani twakataa katakata. Mtihani ni ratili, yatupasa kudhamini, kila mja tanawiri, kweli kweli kibaini, uweledi tashamiri, kote kote taifani, uozo huu jamani twakataa katakata. Tamatini, wasia tumewasia, wanagenzi jukumuni, ulusini tamatia, hadi yetu tukuzeni, yalo haki kuridhia, uozo huu jamani twakataa katakata. Tosha. Shabash.